Nimekunyima nini? Ni kweli kuna siku sikukupa chakula, lakini nilikuvisha mavazi. Ni kweli kuna siku sikukupa mavazi, lakini nilikupa chakula. Nimekunyima nini wewe? Ni kweli sikukupa mtoto, lakini nilikupa ndoa basi. Wewe nimekunyima nini wewe? Ni kweli ya kwamba sikukupa elimu, lakini nilikupa biashara. Nimekunyima nini mwanangu? Kipi sijakupa? Ni kweli kwenye ndoa yako sikukupa amani, lakini at least nilikupa mahali pa kupumzika unapoingia jioni. Kipi sijafanya kwa ajili yako? Ni kweli mwanangu, kuna wakati niliruhusu msiba katika nyumba yako, lakini wewe ni shahidi, kuna nyakati pia niliruhusu sherehe katika nyumba hiyo hiyo. Nimekunyima nini wewe? Kipi sijakupa? Ni kweli kuna wakati niliruhusu uwe na ugonjwa, lakini nilikuponya basi. Nini nimekunyima wewe? Ni kweli nimeruhusu unaugua, tena watu wanasema ni ugonjwa ambao utakuua, lakini hata wewe ni shahidi, kwani umekufa? Nimekunyima nini wewe? Kipi sijafanya kwa ajili yako? Ni kweli nimekunyima gari sijakupa, lakini nimekupa miguu inayotembea isiyochoka. Kipi sijakupa wewe? Niambie, nimekunyima nini wewe? Nimekunyima nini? Hiyo sio hoja. Mwanadamu hakomi katika kuomba kitu kutoka kwa Bwana. Kadiri maisha yanavyozidi ndivyo mahitaji yanavyozidi. Nakiri, huyo ni Mungu anasema, huenda kweli kuna kitu unanililia, kuna kitu uliniomba, ni kweli sijakupa, japo na wewe ukichunguza katika kina chake kuna vitu pia nimekupa. Lakini swali kubwa mchana wa leo, samahani kidogo, wewe umenipa nini? Kipi wewe ulichonipa? Kipi unaweza ukasimama ukajivuna ya kwamba hichi nilimpa Bwana? Kipi?
Ukiimba huzeeki. Wewe kutaka uzeeke mapema, kaa tu. Unajua kuna watu kanisani humu upo tu, huimbi, sio shemasi. Kwenye vijana humo, Dorika humo, Amo haumo, upo tu. Wakiitwa Amo hola, wakiitwa Dorcas tupu, kiitwa kwaya haumo, vijana haumo, lesoni huna, zaka hurudishi, sadaka hutoi, kitabu cha nyimbo huna, Biblia uliazima. Na mwaka unaisha, unadhani uko hai, kumbe umekufa.
Na ni kukosa adabu kwa Mkristo anayeamua kuyani, hata mpagani yeyote akiona anajua ni Mkristo, nani Mwadventista, umekula suruali. Mbona kama ni vazi la heshima amuji nalo hapa? Kama hapa halifai, linafaa ofisini. Ninyi mnajifanya muelewe ninachokisema. Vazi la
Na kwa sababu hiyo wanajaradia leo, midomo walishakataa, wanapiga nyekundu. Wamejadili, wamejaradia kucha, wamebadili, wamepiga rangi. Yaani ukiangalia msichana ni kama ukuta uliopigwa chokaa. Yaani unafikiri, unashangaa, kichwani nywele ni za muhindi. Tembea pamoja na huku iko. Na sio huyo tu, hata vijana wa kiume siku hizi. Na ni hivyo hivyo. Unashangaa hivi, hii kujaradia inatokea wapi? Anasema ili wapendeze. Ama kweli huyu aliyetuibia akili zetu akatuachia usaha, nikimfahamu. Nani alikwambia wewe haupendezi hivyo ulivyo? Watu wametoboa mpaka mdomo, wametoboa masikio, wametoboa pua, wakaweka vitu gani? Yaani
Watu wanasema wokovu wa kisasa, na unapozungumza nakwambia wewe injili yako imechakaa. Hatuendani na injili hizo za mwaka 47. Wewe ni mshamba wa injili, hujui kuitafsiri Biblia. Nataka nikwambie neno la Mungu ni lile lile jana na hata milele, halitabadilika. Suruali ni ya mwanamume na suruali na sketi ni ya mwanamke. Hakuna mabadiliko. Biblia full stop iko hapo.
Sasa nazungumza na makanisa ambayo yalikuwa yanasimamia hii kweli ya Bwana kuhusiana na mafundisho ya mionekano ya nje. Kuna makanisa ambayo nayazungumzia yalikuwa yamepewa dhamana kubwa sana ya kusimamia kweli. Nilikuwa naangalia misingi ambayo tulikuwa tunajifunza. Wapo Wasabato. Wasabato nazungumza na ninyi hapa. Mungu alikuwa amewapa dhamana ya kuweza kusimamia misingi ya kuambia watu ndani ya kanisa, kurejesha ili kusudi muwe watu wa kuigwa. Sizungumzia habari ya dini mimi, nazungumzia watu ambao walikuwa wamesimamia fundisho zuri la kutokujichanganya. Na watu wakawa wanatoa mifano kwenu Wasabato na maskofu wenu wakaanza kutoa mifano kwa Wasabato. Kila kanisa nasema ukioa kwa Wasabato hauna hata gharama. Wanaume walikuwa wanaenda kutafuta wanawake kule kwa Wasabato. Sasa hivi hata Wasabato wenyewe wigi liko mpaka hapa. Ukiangalia hapo, unaangalia Wasabato hapo sasa hivi suruali wanavaa, hata wachungaji hawaambii. Ukiangalia sasa hivi uwanja wanapaka. Ukiangalia kwenye harusi zao makeup za kufa mtu. Ukiangalia hata kwenye harusi zao unakuta sehemu nyingine tayari nao wameshafanyaje, wanaanza kuruhusu hata watu wanapiga mziki wa mdundo, midundo ya kucheza. Maana yake mpasuko wa kanisa kuacha mafundisho yaliyo ya kweli ni kwa
Kweli. Maisha yetu ya nje yanaiconfuse dini iliyomo wapi? Moyoni. Moyoni kweli tuna nia nzuri, tunataka kwenda mbinguni, zaka tunatoa na kweli tunawahi kila kitu, lakini muonekano wetu wa nje una confuse dini iliyomo ndani. Malaika anakuja analinda kamutu jioni kanalala, kakiamuka asubuhi kakimaliza kuoga kanavaa wigi, kakivaa wigi hivi, jicho moja liko nje lingine limo ndani, kanakuwa kakolea, kanakuwa kakutoeni kamtu gani? Sasa malaika inabidi sijui arudi mbinguni kwamba Mungu, hivi kweli nilikuwa nalinda mjita ama mkolea? Ulinituma kulinda mkolea ama msukuma?
Bwana alishuka kwa sababu dhambi za Ninawi zimefika mbinguni. Bwana akaona hawa nao ni wanangu. Mdhambi yeyote usimdharau, usimtukane, usimchukie. Mdhambi yoyote mpende. Upendo ulimshusha Yesu Ninawi. Upendo.
Nitawaambia kitu, ikiwa mnanipiga mawe, mnipige mawe. Sisi wachungaji wakati mwingine na viongozi wa dini tumefanya makosa. Tumewafundisha kwamba ni mpaka uje kwa mchungaji uombewe ndipo Mungu atasikia. That's not the teaching of the Bible. Na yeyote anayefanya hivyo anataka kuwafanya kuwa watumwa. Let nothing and nobody come between you and your God. Alipokuumba hakumconsult.